Jina linakuwa ni geni kwako. So leo naomba umfahamu vizuri kupitia soft touch ya Showtime. Huyu hapa Teacher Star.
Ayeyeyeye, nakuja kivingine Teacher Star.
Master Keys.
E bwana, leo nina furaha kubwa sana kuwa katika kipindi cha Showtime cha Star TV. Yeah, kwa hiyo nashukuru sana kwa kuweza kuwepo hapa leo.
Joni kwangu.
E bwana, mimi jina langu naitwa Teacher Star na jina la Teacher Star lina mianzo miwili. Teacher Star, kwanza kabisa ninaitwa Teacher Star kwa sababu nimekuwa mwalimu na mimi ni mwalimu wa chuo kikuu, nimekuwa mwalimu wa chuo kikuu kwa zaidi ya miaka 15 sasa. Kwa hiyo watu wengi wananifahamu kama teacher, ndio maana wakazoea kuniita teacher. Lakini maana ya pili ya mimi kuitwa teacher ni vile ambavyo nikiwa nafanya mziki wangu jukwaani, washabiki wangu wamekuwa wakisema kwamba huyu jamaa kweli ni teacher wa mziki. Kwa hivyo ukichanganya mambo hayo mawili ndio jina langu likakomaa kabisa kuitwa Teacher Star. Majina yangu kamili mimi naitwa Meserecordias Wilfred Lema. Kwa kweli namshukuru Mungu kuwa na vipaji tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wananichukulia sawa, wananichukulia vizuri sana hasa ninapokuwa nafanya sanaa kama hii ya muziki, lakini pia kwa kazi zingine ambazo nazifanya kwa sababu na kipaji pia cha kufundisha. Kwa hiyo nikiwa kwenye kufundisha na kuwa mwalimu halisia, kwa hiyo watu wakija kwenye sehemu ambayo mimi nafundisha wananichukulia kama mwalimu, lakini nikitoka nikaenda maeneo nikawa nafanya sanaa muziki kama hivi, basi huko nako wananichukulia kama mwanamuziki. Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba Mwenyezi Mungu amenipa vipaji vyote.
Sikae kinyonge wewe, pombe
Asante sana. Kimsingi mimi sijawahi kusimama kufanya mziki, lakini ni vipindi mbalimbali katika maisha yangu ya mziki. Nimekuwa nikifanya mziki wa studio kwamba narekodi nyimbo natoa, lakini ilifika kipindi nikawa nafanya zaidi mziki wa live, yani nafanya live performance kwa maana kwamba nafanya mziki wa majukwaani zaidi kuliko wa kurekodi. Kwa hiyo baada ya mimi kuanza kufanya mziki wa majukwaani, nikajikuta nimebase zaidi kwenye mziki wa jukwaani kuliko kufanya mziki wa kurekodi, lakini baada ya muda sasa nimerudi tena na nimerudi kufanya mziki wa kurekodi na naona mambo yanakwenda vizuri na yeah, nimefurahi kwa sababu na tuzo napata na vitu kama hivyo, basi nafurahi zaidi.
Pombe kali mixa shisha, pombe so tatizo, misosi so tatizo, pisi so tatizo, chawa ndo tatizo. Pombe zije kwa wingi, shisha inanchanganya, tikisa kichwa tikisa, tikisa bega tikisa, tikisa nyonyo tikisa.
E bwana, namshukuru Mungu, wimbo wa Chawa umekuwa mkubwa sana, lakini sishangai kwa sababu toka tunatengeneza wimbo wa Chawa studio, watu waliutabiria makubwa sana, na kwa kweli nimemshukuru Mungu, wimbo wa Chawa umekuwa mkubwa, unachezwa katika vituo vyote vya televisheni Tanzania na nje ya Tanzania, unasikilizwa pia kwenye vituo vyote vya redio, lakini pia ukienda kwenye online platforms zote unakuta watu wanautazama sana na wanaustream. Kwa hiyo namshukuru Mungu, wimbo wa Chawa umekuwa na mapokezi makubwa sana. Kwanza kabisa ni kwa sababu chawa ni neno ambalo limezoeleka sana katika jamii zetu, na wakati mwingine watu wamekuwa wakilitumia kama neno serious sana, lakini wengine wamekuwa wakilitumia kama utani. Kwa hiyo mimi nikaona nikilitumia neno chawa kwa sababu limezoeleka midomoni mwa watu, basi na mimi nitapata muda wa wimbo wangu kuzungumziwa sana na pia itapandisha chati wimbo wangu. Kwa hiyo nilisema chawa kwa maana moja tu kwamba chawa imekuwa ikiongelewa katika upande wa kwamba wale watu machawa wamekuwa wakitafuta mabosi na kuwasifia na vitu kama hivyo. Kwa hivyo chawa amekuwa akionekana kama ni mtu ambaye kidogo anakuwa anamsifia bosi. Lakini mimi nikaamua kuiweka kinyume kidogo ili iweze kuzungumziwa na iwe kitu cha tofauti. Kwa hiyo katika huu wimbo mimi nimegeuka, mimi ndio bosi. Kwa hiyo mimi kama bosi naanza kuwatafuta machawa. Kwa hiyo maana ya neno chawa limetumika kwenye wimbo wangu, limetumika kwa maana hiyo.
Director wa video ya Chawa anaitwa Director GXT, ni director mkubwa sana Dodoma, na nilimchagua yeye kwa sababu ni director ambaye tulikuwa tunaendana na ni mtu ambaye hataki utani kwenye kazi. Kwa hiyo na ndio maana tunaiona video ya Chawa imetoka vizuri sana. Location ambayo tumefanyia video ya Chawa ni Dodoma mjini, na gharama, japo siwezi kuzungumzia sana masuala ya gharama kwa sababu gharama za video aliisimamia zaidi director yeye mwenyewe, na kwa hiyo siwezi kusema sana, lakini kuna milioni milioni kadhaa zimetumika hapo kuweza kuifanya video ya Chawa iwe kwenye quality ambayo leo inaonekana na inapendwa na wengi. Baada ya wimbo wa Chawa, kuna nyimbo nyingi zinakuja kwa sababu nimejipanga kwa ajili ya kukamilisha EP. Kwa hiyo nyimbo ni nyingi zinatengenezwa na yes, zitatoka hivi karibuni. Kwa hiyo pale ambapo management yangu itaniruhusu kutoa nyimbo, basi nitatoa nyimbo zingine, lakini kwa sasa Chawa ndio iko hewani, lakini nyimbo ziko zingine nyingi tunapanga kuziachia. Kwanza napenda niwashukuru watangazaji wote wa kipindi cha Showtime cha Star TV kwa kuweza kunikaribisha na kunipa platform ya kuweza kujitangaza na wimbo wangu wa Chawa. Kwa hiyo pia nawashukuru Watanzania wote pamoja na washabiki zangu wote ambao wako nje ya nchi ambao wananifuatilia na ambao wamekuwa wakifuatilia wimbo wangu wa Chawa, na naomba waendelee kunifuatilia kwa ajili ya nyimbo zingine ambazo nitazitoa.
Pombe kali mixa shisha. Pombe so tatizo, misosi so tatizo, pisi so tatizo, chawa ndo tatizo. Pombe zije kwa wingi, shisha inanichanganya, tikisa kichwa, tikisa, tikisa bega, tikisa.
Kazi zangu zote zinapatikana kwenye online streaming platforms zote, kuanzia Audiomack, Boomplay na zingine zote. Ukienda YouTube, ukienda Instagram, kote unazipata kazi zangu kwa jina la T-Star OG. Kwa hiyo ukitaka kupata kazi zangu na kunipata mimi mtandaoni, unaandika TSTAROG, utanipata vizuri kabisa.
Natafuta chawa, natafuta chawa, natafuta chawa, wanangu, natafuta chawa, natafuta chawa, natafuta chawa, natafuta chawa, masela, natafuta chawa, chawa, nataka chawa, chawa, yuko wapi chawa? Vipi mmechoka chawa, mmelewa chawa, mnayumba, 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 mnayumba.
Make sure basi hata nawe unatafuta chawa. Teacher Star ametisha hivyo. I hope leo umemsikia vizuri sana na umeona kazi yake. Asante sana kwa timu yako Teacher Star. Shouts nyingi sana. Wewe ukiwa na jina nyingine karibu sana. Hapo ni home unajua. Comment yako kupitia 0758103515. Tukiwa ni kwenye soft tuko na mchongo mwingine kutokea kwake Emmanuel Elbalik Nay wa Mitego, ambapo amejibu moja kati ya comment ya shabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema eti umelamba milioni 100. Swali ilikuwa ni kwamba eti umelamba milioni 100. Unajua kuelekea nchi za uchaguzi wasanii wengi sana wanakuwa wana upande wao, japo sio wote ambao kweli moyoni wanakuwa na upande huo. Inawezekana labda kwa anatafuta hela. Inawezekana akawa anatafuta hela au kweli unakuta wana mapenzi na hivyo vyama vyao ambavyo wao wanakuwa wameamua kwenda kuvisupport, si ndio? So Emmanuel Elbalik Nay wa Mitego yeye akamjibu huyu aliyekuwa ameuliza kwamba eti umelamba milioni 100. Inawezekana watu wanaona kama mbona kama jamaa yupo kimya sana, yeye amechagua upande upi? Akamtaja akamtag pale na kumwambia unaona mimi ni wa milioni 100 kweli? Yaani Nay wa Mitego amemuuliza shabiki, unaona mimi kweli ni wa milioni 100? Eh? Career yangu ina thamani kubwa sana, mapenzi ya wananchi wangu.